Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli tangu aingie madarakani, elimu imekuwa inapewa uzito wa hali ya juu. Tulianza na utoaji wa elimu bila malipo ambayo imeleta ongezeko la wanafunzi wanaojiunga na shule zetu kuanzia elimu ya msingi mpaka sekondari, lakini pia hata katika elimu ya juu tumeongeza idadi ya wanafunzi wanaojiunga na elimu ya juu. Sasa ongezeko hili, utekelezaji wa elimu bila malipo umeleta changamoto chanya la ongezeko la wanafunzi, na kama serikali hatulali, kila wakati tunahakikisha kwamba tunakabiliana na hizo changamoto. Mojawapo ya changamoto ni kuhakikisha upatikanaji wa vifaa vya kufundishia na kujifunzia vya kutosha, na hususan ni vitabu. Tumekuwa tukishuhudia wakati mwingine wanafunzi wanaanza muhula wakati vitabu havijafika shuleni, na hii yote inakuwa inatokana na changamoto za manunuzi. Unaweza ukampata mzabuni akakupa ahadi kwamba ataleta tarehe fulani akachelewa. Sasa kwa sababu serikali inataka kuhakikisha vitu vyake vinaenda kwa wakati, tumeona mojawapo ya suluhu ya uchelewaji wa vitabu ambao unatokana na wachapishaji ambao tunakuwa tunawapa hii kazi ni kuwa na mitambo yetu wenyewe. Kwa hiyo kama mlivyojionea, tumeagiza mashine za kuchapa vitabu pamoja na machapisho mengine ya kielimu ambazo tayari zimefika, na mradi huu una gharama ya shilingi bilioni 6. Kwa hiyo kama anavyosema Mheshimiwa Rais wetu, tunamshukuru sana Dr. John Pombe Magufuli kwa kuiendelea kuiona sekta ya elimu na kuhakikisha kila tunapomkimbilia kwenye changamoto basi anatupa kibali cha kuweza kufanya matumizi na kukabiliana na hizo changamoto. Kwa hiyo tunategemea kwamba kuanzia somo letu la historia, actually hii mitambo itaandika historia, kwa sababu tunategemea machapisho ya kwanza yatakayochapwa na mtambo huu ni vitabu vya historia ambavyo tunakwenda kuanza hilo somo mwezi Julai 2017. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutoa wito kwa mzabuni. Kama nilivyosema, kumekuwa na tabia ya wazabuni kuchelewesha kazi. Kwa hiyo nitoe wito hata kwa huyu mzabuni, hizi mashine hizi ambazo leo tunaona nyingine zinatoka kwenye maboksi, alipaswa kwa mujibu wa mkataba awe amekamilisha. Na nashukuru kwamba afisa masuli wangu katibu mkuu yuko hapa. Kwa hiyo tunakupa ndugu yangu ukamilishe kazi yako hii ndani ya wiki 2, vinginevyo katibu mkuu tumkate, kwa sababu hii hawezi akawa anachelewesha serikali kukamilisha kazi. Kwa hiyo kuna mkataba unaelekeza kwamba mtu anapochelewesha kazi na tumeshamuongezea muda, tumemwongezea muda, hatuwezi kuongeza sasa hata saa moja. Ndani ya wiki 2 kazi haijaisha, twende katika ule utaratibu wa kimkataba, haya anakatwa zile asilimia ambazo zimeelekezwa kwa mujibu wa mkataba mpaka atakapokamilisha kazi yake. Lakini sisi tunataka kuanzia tarehe 15 mwezi wa tatu tuanze kuwa tunatumia hiki kiwanda kwa ajili ya kufanya machapisho. Tunavyo vitabu vya sekondari ambavyo viko tayari kwa ajili ya kuchapa. Kwa hiyo tuna kazi nyingi za kielimu ili tuendane na sera yetu ya kutoa elimu kwa watoto wote wa Kitanzania bila malipo na elimu iliyo bora ambayo inazingatia mahitaji yote ya wanafunzi.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka Bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.